Watu 26 wameathirika na vurugu zinazodaiwa kufanywa na askari wa kutuliza ghasia FFU eneo la Mazizini Ukonga, Dar es Salaam. Idadi hiyo imebainika baada ya kumalizika zoezi la uhakiki wa wakazi wa eneo hilo waliokumbwa na kadhia hiyo, wakiwemo waliojeruhiwa pamoja na walioharibiwa mali zao, ambapo majina hayo 26 yatawasilishwa kwa mkuu wa wilaya ya Ilala kwa hatua zaidi. Jamali Hashim anatuarifu zaidi.
Tumerudi tena katika eneo hili la Mazizini Ukonga jijini Dar es Salaam kutokana na kuwepo kwa hali ya sintofahamu ya sekeseke kwa takribani siku mbili za nyuma katika eneo hili kati ya askari pamoja na wananchi wa eneo hili. Lakini sasa licha ya mvua kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, shughuli leo zimerejea kama kawaida, utulivu na watu wakijishughulisha na kazi zao. Wakazi hawa wamekuwa katika nyuso tofauti kabisa ikilinganishwa na takribani siku tatu zilizopita.
Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya, lakini jana ilipopita mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mambo yalikuwa shwari jioni, watu wamekaa kwa amani, lakini kwa mabutubutu vile vile.
Kwa sababu hali ya utulivu imerejea, lakini watu tunahangaika, hatuna misingi, misingi yetu wameshamwaga yote. Vitu vyetu wametupora, simu wamepora.
Hali kuanzia jana tulivyomaliza kuandamana kwenye mida ya saa 10 mpaka sasa hivi hali ni shwari. Tuko kwa amani, hatujaona mtu anayetusumbua, hatujaona anayetokea.
Utulivu huu umenifanya nifike katika ofisi ya serikali ya mtaa Mazizini ili kujua kinachoendelea.
Tumefanya zoezi la uhakiki. Tumeanza jana kama tulivyoagizwa na mkuu wa wilaya, na leo tumeendelea na zoezi hilo. Mpaka sasa ninapozungumza na wewe tumepata idadi ya watu ambao wamepata athari kwa namna tofauti tofauti 26. Wapo ambao wamevunjiwa viti vyao kwenye baa, meza zao, pengine na baadhi ya wateja ambao hawakuwa na uwezo wa kukimbia wameumia na kuchukuliwa fedha zao mifukoni. Wengine mabodaboda tu walikuwa katika safari zao tu za kawaida wameumizwa, wamechukuliwa fedha, na wafanyabiashara wengine wa kawaida wadogo wadogo kama zile meza za chipsi, makabati yale ya chipsi na vitendea kazi vyao vingine wameviharibu. Kwa hivyo tumewaelekeza wale ambao wameumia waelekee kwa mtendaji pale ili aweze kuwathibitisha waweze kupata matibabu.
Lakini je, mwenyekiti huyu anazungumziaje kurejea kwa hali ya kawaida?
Bado watu wana wasiwasi wakiwa na hofu kwamba huenda labda tukio hili linaweza kujitokeza licha ya kwamba serikali kutuhakikishia kwamba haliwezi likajitokeza tena.
Jana usiku askari wa jeshi la polisi walifanya doria katika maeneo haya kuhakikisha kuwa hali ya utulivu inarejea ili wakazi wa eneo hili waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Ni dhahiri kabisa hali imerejea kama kawaida, ambapo hata mie nimeweza kupata kitoweo katika eneo hili la Mazizini Ukonga jijini Dar es Salaam. Kutoka eneo hili la Mazizini Ukonga jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.